Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Alikuwa hajiwezi kabisa. Dakika 5 kimoja tu chali, na nilikuwa sijisikii kabisa ladha ya tendo, ila toka alipoleta na kuanza kuitumia Forever Multipower amekuwa mwanaume imara na wa muda mrefu na mwenye uchu na mwenye kujirudia zaidi ya mara 3. Mimi mwenyewe toka nimeanza kuitumia najisikia kama nipo dunia nyingine kabisa, kwani inaniongezea ladha ya tendo. Forever Multipower ndio yenyewe.
Kwa maelezo zaidi fika katika ofisi za ABUU JDAWI Islamic Dua Center zilizopo jijini Mwanza Mbugani, au piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa AJ Online TV, karibu. Jina langu mimi ni Farida Saif. Niko na taarifa kutoka shirika la afya duniani WHO, linasema nchi 8 za Afrika ni miongoni mwa nchi 39 duniani zilizoripotiwa kesi zilizothibitishwa za ugonjwa wa monkeypox. Dr. Matshidiso Moeti, mkurugenzi wa kieneo wa WHO barani Afrika, amesema watu 1200 katika nchi 39 duniani wameripotiwa kuambukizwa kwa ugonjwa huo wa virusi hadi kufikia sasa. Amesema nchi 6 kati ya 4 za Kiafrika zilizoripotiwa kesi mpya za maradhi hayo ya kuambukiza zimewahi kuripoti visa vya ugonjwa huo katika miaka ya nyuma. Dr. Moeti amesema Nigeria ndio inayoongoza barani Afrika kwa kuwa na kesi nyingi za maradhi hayo na kwamba hadi sasa taifa hilo la Afrika Magharibi limeripoti kesi 36 likifuatiwa na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kesi 10, huku Benin ikishika nafasi ya 3 barani kwa kunakili kesi 8. Mkurugenzi wa kieneo wa WHO barani Afrika amefafanua kuwa nchi za Afrika ambazo hazina historia ya kusajili kesi za maradhi hayo huko nyuma ni Ghana ambayo hivi sasa imeripoti kesi 5 na Morocco kesi 1. Fauka ya hayo, amesema mataifa 7 ya Kiafrika ambayo hayajawahi kuripoti kesi za ugonjwa wa monkeypox, lakini hivi sasa kuna kesi zilizoshukiwa kuwa za maradhi hayo ni Ethiopia, Guinea, Liberia, Msumbiji, Sudan na Uganda. Kesi ya kwanza ya ugonjwa huu iliripotiwa kwa mara ya kwanza huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika muongo wa 70 na kuenea kutoka mnyama hadi mwanadamu baada ya kukaribiana. Kwa haya na mengine mengi, usiache kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Tukutane wakati mwingine. Fi amanillah. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.